Basi unaweza ukanisaidia kumsalimia jirani yako ukamwambia karibu kwenye ibada. Lakini pia mwambie usinisemeshe, ni wakati wa neno. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ni wakati mzuri kabisa ambao tunakwenda kusikia neno la Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu amenipa kibali kuweza kuliandaa somo hili, lakini pia ninamshukuru kwa sababu katika kile ambacho nimekiandaa wengi wameshakizungumza katika siku ya leo. Waimbaji wametuhamasisha kuhusu maombi, lakini pia yule aliyesimama kwa ajili ya neno la asubuhi naye pia akazungumzia kuhusu suala la maombi. Lakini pia namshukuru Roho Mtakatifu kwa kuwa ni mwaminifu, naye akathibitisha neno lake kupitia Roho wake, akasema wako wapi wamama waombolezaji ili waweze kumuitia Bwana katika majira haya ya nyakati za mwisho. Haleluya. Lakini mimi pia nasimama katika neno hilo hilo nikisema lenye kichwa cha somo kinachosema ya kwamba kwa nini Yesu anatoa agizo la kukesha tukiomba ili tusiingie majaribuni. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kichwa cha somo kinasema ya kwamba ni kwa nini Yesu anatoa agizo kwa watu wote wapate kukesha wakiomba ili wasiweze kuingia wapi? Majaribuni. Na neno hili nimelitoa katika kitabu kile cha Marko. Marko sura ile ya 14 mstari wa 38, ambapo Yesu mwenyewe anatoa mwaliko akisema, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho ilazi lakini mwili ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anatoa agizo kwa watu wote. Anasema mtu atakaye kuiona siku ikiwa njema kwake, mtu ambaye anataka kujitenga na majaribu ya siku, mtu ambaye anataka kuiona siku yake ni nzuri, lazima akubali kukesha akimwomba nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo Yesu anatoa mwaliko kwa watu wote akisema mtu yeyote ambaye anahitaji siku yake iwe njema lazima akubali kukesha akimwomba Mungu. Lakini hata sisi kama kanisa, ukitaka kuiona ibada ni njema, ukitaka kuona utumishi wako ni mzuri, lazima utenge muda wa kumtafuta Mungu. Hatusimami mbele za Mungu kwa mazoea tu, hapana. Hatusimami mbele za Mungu kama desturi, hapana. Mungu kila siku anabadilika. Mungu kila siku anakuwa mpya. Mungu kila siku anapanda viwango. Kwa hiyo lazima utenge muda wa kunyenyekea na kusema, Mungu, tazama ni siku nyingine ambayo umeifanya, nami nahitaji kwenda kuifanya kazi yako. Niandae kwa viwango vile ambavyo umekusudia, kanitumie kwa uwezo ule ambao unatamani niwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo lazima sisi ambao tunahitaji kumtumikia Mungu utenge muda wa kumtafuta Mungu. Yesu anasema mtu awaye yeyote lazima akubali kutenga muda wa kukesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini tukeshe? Mbona hata mchana tunaweza tukaomba na Mungu akasikia? Hapana, Yesu anatutaka tuombe usiku wa nini? Wa manane. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya mkesha ni maombi yanayofanyika nyakati za usiku. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anatoa mwaliko kwa watu waamke na kuomba nyakati za usiku wa manane. Na ni kwa nini anasema watu waamke na kuomba nyakati za usiku wa manane? Ziko sababu kadhaa ambazo nimeziorodhesha ambazo zilimfanya Yesu aseme watu waamke usiku wa manane kwa ajili ya kuomba. Na sababu ya kwanza kabisa nimesema ya kwamba usiku wa manane, siku mpya inapoanza, ndio muda wa kuiamuru siku yako unataka iweje. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwamba usiku wa manane, pale ambapo siku mpya inaanza, ndio muda ambao wewe unaweza kwenda mbele za Mungu na kusema naye. Ukasema, Mungu, nahitaji ibada ya leo iwe namna hii. Mungu, nahitaji siku ya leo nitumie namna hii. Mungu, nahitaji siku ya leo nikuone kwa viwango hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa usiku wa manane ndio muda unaweza kaenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu mkubwa, ukasema na Mungu, Unataka siku yako iwe namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia kama wewe ukiona ya kwamba huna muda wa kusema na Mungu, adui atasimama kwa ajili ya kusema kwa ajili yako. Atakuamulia ni namna gani anataka siku yako iwe. Haleluya. Unayoyaona mchana yanatendeka. Unaona watu wanakumbana na ajali ambazo unasema hii ajali imetokeaje? Unaona mwingine anakufa ghafla. Mambo hayo sio kwamba yameandaliwa mchana, ni vikao ambavyo adui alivikaa nyakati za usiku. Wakati wewe umelala, yeye anaendelea kuandaa mashambulizi kwa ajili yako. Wakati wewe umelala, yeye anaendelea kupanga mipango kwa ajili ya kukuzuru. Kwa hiyo lazima na wewe uliyeokoka utenge muda wa kumtafuta Mungu, uiamulie siku yako unataka iweje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sema amina kubwa kama unanielewa. Haleluya. Haleluya. Kwa lazima utenge muda wa kuamka, umwambie Mungu, nahitaji siku yangu iwe namna hii. Mungu, nahitaji siku yangu nikuone katika hili na lile. Umwambie Mungu kwa usiku wa manane, siku inapoanza, ndio muda ambao unaweza kusimama na kumwambia Mungu ni jinsi gani unahitaji siku yako iwe. Haleluya. Mimi huwaga nawapongeza sana wale ndugu zetu Waislamu, wanajua sana kuitumia mida hii. Haleluya. Wanaamka asubuhi na mapema, wanasemezana na Mungu wao. Wewe unakuja kuamka unasema, Mungu, mbona sikuoni kwenye kazi zangu? Baraka zote walishachukua, wewe unataka kuchukua ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Mtandao uko furu umejaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa mtu ambaye anataka kuiona siku kuwa njema kwake, lazima akubali kutenga muda binafsi wa kumtafuta Mungu wakati wa usiku wa nini? Wa manane. Siku mpya inapofanyeje? Inapoanza. Haleluya. Ndio maana Ayubu katika kitabu hiki cha Ayubu 38 mstari wa 12 anasema, je, umekwisha kuiamuru siku yako? Unataka iweje? Lazima uiamrishe siku yako kwamba mimi nahitaji siku yangu kwa siku ya leo iwe namna hii. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lazima uiamrishe siku ni jinsi gani unahitaji ifanyeje iwe. Usikubali kuongozwa na majira. Usikubali kuongozwa na nyakati, hapana. Lazima usemeshe siku yako, unahitaji iwe namna gani. Haleluya. Haleluya. Lakini jambo la pili, usiku wa manane ni wakati ambao adui anaiba baraka zako na kumpatia mtu mwingine. Kama wewe ukipenda usingizi, nyakati hizi za usiku ndio uharibifu mkubwa unafanyika. Ndio wakati adui anaweza akaja kwa ajili ya kuiba baraka zako akampatia mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na hii nimeiona katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3 mstari wa 20, ambapo Biblia inasema ya kwamba akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako, nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Bwana Yesu asifiwe. Mama huyu analalamika akisema ya kwamba nyakati za usiku ambapo alikuwa amelala, adui alikuja akamvamia, akachukua mtoto wake aliyekuwa yuko hai, halafu akamwekea wa kwake ambaye alikuwa amefanyeje? Amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza, unaweza ukaamka asubuhi unasema hiki ndicho cha kwangu, lakini kumbe cha kwako adui amebadilisha. Amechukua baraka zako ambazo ziko hai, amekuwekea baraka mfu. Kwa nini? Kwa sababu hukutenga muda binafsi wa kumtafuta Mungu, hukutenga muda binafsi wa kuiamrisha siku yako unataka iweje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wako watu wengi katika nyakati hizi wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Kwa sababu gani? Adui amekwisha kuiba maisha yao halisi. Kuna wakati unakaa unajitazama mwenyewe unasema hapana, mbona hapa nilipo sipo napostahili kuwa, mbona hivi ninavyoishi sivyo Mungu alivyonikusudia. Lakini unatafuta njia ambayo unaweza ukatoka, wala njia hiyo huioni. Unatafuta ni namna gani unaweza Jiondoa, huoni namna gani unaweza kuondoka. Kwa nini? Adui amechukua cha kwako, amekupatia feki. Lazima utenge muda wa kumtafuta Mungu, useme Mungu, nahitaji kutoka hapa niende pale. Oh, watu wanaoijua siri hii hawakeshi usiku mzima, wamelala tu, wana muda wa kumtafuta Mungu. Oh, rikarabo sandariski. Haleluya, haleluya! Lazima utenge muda wa kumtafuta Mungu. Mimi pastor naponipanga muda kwa ajili ya kusimama kwenye madhabahu, silali usingizi. Oh, ninaamka usiku wa manane wakati wengine wamelala kabisa na kutulia. Oh, mimi ninaamka, ninamwitia Mungu. Nasema Mungu, tazama na kwenda kusimama katikati ya watu. Yawezekana wana akili kuliko mimi, wengine wana hekima zaidi yangu. Naomba Mungu kanitumie. Oh, watakaponiona leo wanione tofauti na jana. Watakaponiona leo wanione ni mtu mwingine. Nipe vazi jipya Bwana. Oh, rikasandarebos. Usitake kila siku unakuwa yule yule tu. Hapana, Mungu ni Mungu wa upya kila siku. Haleluya. Lazima utenge muda wa kumtafuta Mungu. Haleluya. Haleluya. Lazima utenge muda wa kumtafuta Mungu. Usipotenga muda wa kumtafuta Mungu, adui anatumia nafasi hii kuchukua baraka zako, anampa mtu mwingine. Haleluya. Kwa watu wengi, kwa sababu wamekubali kulala, wamekubali kusinzia. Oh, utashangaa Mungu alivyo ajabu. Oh, ameshuhudia kabisa kupitia unabii wa leo, anasema wako wapi wamama waombolezaji? Watu wanaotakiwa kuomba hawapo dunia sasa hivi. Watu wanatembea na chumvi kwenye mabegi tu. Mtu mmoja akawa anashuhudia anasema, wewe unatembea na chumvi kwenye begi. Haleluya. Sasa umeenda uani, umekutana na mchawi kule kule, na chumvi umeiacha chumbani. Unafanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umetoka uani, wengine vyoo vyao viko mbali kidogo na nyumba. Umeenda uani, unakutana na mchawi kule, au unakutana na kibaka anataka kukuzuru. Chumvi iko ndani, maji ya upako yako ndani. Oh, heri utembee na Yesu. Yesu ukiingia ndani uko naye, ukitoka nje uko naye, ukienda sebuleni yuko pale ulipo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa lazima tutenge muda kwa ajili ya kumtafuta Bwana ili adui asiweze kuchukua baraka zetu na kuwapatia watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa mama huyo anakwenda kwa mfalme analalamika. Anasema nilipolala katikati ya usiku wa manane, akaja adui yangu akachukua mtoto wangu ambaye alikuwa hai akaniwekea aliyekufa. Lakini shida ilianzia wapi? Ni kulala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ziko baraka ambazo Mungu amezikusudia kwako kwa siku ya leo, lakini yawezekana kwa sababu hukutenga muda wa kuiamrisha siku yako, ni jinsi gani unahitaji iwe, adui alishaziiba kabisa. Haleluya. Hata unapokuja kwenye ibada lazima utenge muda wa kumwambia Mungu, tazama ni siku mpya ambayo umeifanya. Naomba Yesu Kristo nitakapokwenda kwenye ibada, haijalishi wengine watakusikia au hawatakusikia, lakini naomba mimi nipokee neno tofauti na watu wengine.
Amina.
Oh, hili ni darasa huru, kila mmoja anaelewa vya kwake.
Amina.
Kwa lazima useme na Mungu. Ni jinsi gani wewe unahitaji Mungu aseme na wewe. Hakikisha cha kwako unakipokea. Hakikisha cha kwako unaondoka nacho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini pia ni kwa nini Yesu anatoa mwaliko kwa watu wote waamke na kuomba nyakati za usiku wa manane? Haleluya. Usiku wa manane ni wakati ambao adui anautumia kuua na kuharibu vitu vyenye nguvu. Vitu vyenye nguvu. Haleluya. Unapojifanya wewe una nguvu, adui anakusubiria ulale. Bwana Yesu asifiwe. Adui anakusubiria ulale. Nakumbuka mwaka mmoja wahubiri waimbaji fulani walienda kuhubiri sehemu fulani, walikuwa ni sehemu za vijijini. Kijiji kile kilikuwa kinasifika kwa uchawi na ushirikina. Walivyofika wakarukaruka. Oh, wachawi wote ni mende, wachawi wote hawana akili kabisa, wanamtegemea shetani, wanafanya hivi na vile, hawana akili kabisa, hawana cha kulisi katika mbingu. Wazee wametulia Angalia, wanasema haina shida, tutaona usiku wa manane. Haleluya. Kwa usiku wa manane ndio adui anawateka wenye nguvu, wenye nguvu. Haleluya. Ikafika nyakati za usiku, walikuwa wanaandaliwa sehemu ya kulala, wakatengewa kanisa kubwa namna hii, wakalala wote mle, wanawake sehemu yao, wanaume sehemu yao, wote wako ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Akaingia mchawi, akawa anafika pale, anafika anampiga, anakuja na kafimbo, akawa anampiga mmoja mmoja mgongoni, anapiga mmoja mgongoni, anainuka. Akiinuka anamkabidhi jembe. Anaenda kwa mwingine tena, anapiga mgongoni, anasimama, anainuka. Akisimama anamkabidhi jembe. Akaenda tena akapiga mwingine, akainuka, akamkabidhi jembe. Akaenda kwa mwingine akampiga, akainuka, akamkabidhi jembe. Alipofika kwa mmoja mmoja tu ambaye alikumbuka kumtafuta Mungu kabla ya kulala, alikumbuka kuiamrisha siku yake ni jinsi gani anatamani iwe. Alivyompiga yeye akagoma, akasema hapana, oh, mimi nina Yesu, mimi nabaki nimelala. Oh, haleluya. Wale wengine walioamka akawachukua akaondoka nao kwenye shamba, yalikuwa ni mashamba ya mabondeni, wakalima. Ilivyokaribia asubuhi akawaleta, alafu amewakatia na mua mmoja mmoja, ushahidi kwamba jana mlishinda mnalima. Wote wakafika na walaza pale pale na mua mmoja mmoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usiku wa manane ni wakati ambao adui anafanya vita na watu ambao ni mashujaa. Akikuona una nguvu mchana na kusubiria usiku umelala. Bwana Yesu asifiwe. Uhalifu wote unaouona mkubwa unafanyika usiku, watu wamelala. Bwana Yesu asifiwe. Wagonjwa wengi wanazidiwa usiku wa manane. Unasikia tu, ilikuwa usiku wa alfajiri, inakaribia alfajiri, tumempoteza marehemu. Ilikuwa inakaribia alfajiri, ndipo alipotoka. Kwa nini? Kwa sababu muda huu waombolezaji wamelala. Watu ambao wanaweza kuwasiliana na Mungu na kuteka baraka wamelala wote. Hakuna mtu ametenga muda wa kumtafuta nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vifo vingi vinatokea usiku wa manane, watu wamelala. Mabaya mengi yanafanyika usiku wa manane. Wagonjwa wengi wanazidiwa usiku wa manane. Watu wamefanyeje? Wamelala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii nayo tunaipata katika kitabu kile cha Ayubu. Ayubu sura ya 34 mstari wa 20. Ayubu sura ile ya 34 mstari ule wa 20. Biblia inasema ya kwamba hufa ghafla hata usiku wa manane, watu hutikisika na kwenda zao, nao mashujaa huondolewa pasipo mkono wa mtu. Mwandishi anasema ya kwamba watu wanakufa ghafla, lakini pia mashujaa wanaondolewa katika nafasi yao pasipo mkono wa nini? Wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta tu uko maeneo unafanya biashara yako, ghafla unaanza kuichukia. Ghafla unatamani, hapa sijui nihame tu, sijui niondoke. Ghafla tu unaanza kuichukia. Haleluya. Siku moja nilikuwa namshangaa baba mmoja. Anasema, mimi nataka niuze nyumba yangu. Uende wapi? Nataka niuze tu, sijisikii kuishi hapa. Haleluya. Yaani adui anakuondoa pasipo mkono wa mtu. Unajikuta ghafla tu unachukia eneo, ghafla tu unachukia kanisa, ghafla tu unatamani kujiondoa kwenye ushirika na wengine. Sio wewe. Adui anakuondoa kwa nini? Kwa sababu hauna muda wa kumtafuta Mungu. Hauna muda na Mungu. Wewe ni wa kuingia tu na kutoka. Wewe ni wa kuingia kanisani na kutoka. Ukifika hapa, pastor niombe, anabandika mkono unaondoka. Anabandika mkono unaondoka. Wengine mpaka wameota vipara kwa ajili ya kubandikwa mikono. Tenga muda binafsi wa kumtafuta Mungu. Nenda mbele za Mungu mwenyewe. Mungu anahitaji asikie sauti yako. Mungu anahitaji asikie unahitaji nini kutoka kwake.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usiku wa manane ni muda ambao mashujaa wanaondolewa katika nafasi zao. Unaweza ukajikuta tu uko kwenye fremu yako ya biashara, ghafla tu unachukia eneo lile. Unasema Mimi nataka niondoke. Watu wanakuuliza, mbona hapa ni pazuri, wewe unaondokaje? Unasema mimi nataka niondoke. Sababu ya wewe kuondoka huijui. Ukisha kuondoka umekaa siku chache ndio unasema hivi ilikuwaje? Ndio akili zinarudi. Kwa nini? Adui amekuondoa katika mipaka yako kwa sababu ameona ya kwamba umekuwa tishio katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa lazima utenge muda wa kumtafuta Mungu. Lazima utenge muda. Haleluya. Mimi naishukuru familia yetu kwa kweli. Hata kama inawezekana wengine hawaamki, lakini naishukuru familia yetu. Tuko watoto 9. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika saa 8 kamili ya alfajiri, wote tunaamshana, tuamke tuombe. Ambaye yuko Mwanza, mwingine Morogoro, wengine Kigoma, wengine sijui wapi. Wote tunaamshana. Wakati huu ni wakati wa kufanyeje? Wa kuomba. Muda huu ni wakati wa kuiteka siku yako. Muda huu ni wakati wa kusema na Mungu ni jinsi gani natamani siku yako iwe. Kwa hiyo wote tunaamka kwa ajili ya kuomba. Ambaye ameomba saa 1, ambaye ameomba masaa 2, halafu tunalala. Ikifika saa 11 tena tunaamshana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sikiliza. Mchungaji wangu alikuwa ananiambia ya kwamba ukitaka kuwa vile hujawahi kuwa, lazima ufanye vile ambavyo wengine hawafanyi. Haleluya. Huwezi ukawa Mkristo wa tofauti ikiwa unaishi maisha sawa na wengine. Huwezi ukawa wa tofauti. Haleluya. Huwezi ukawa Mkristo mwenye nguvu ikiwa unaomba sawa na wengine. Huwezi ukawa mwimbaji bora ikiwa unafanya mazoezi pamoja na wengine. Lazima uwe na muda wako binafsi wa kumtafuta Mungu. Hata wanafunzi unaosikia ni bora shuleni, sio kwamba wanasoma pamoja na wengine. Wanaingia darasani pamoja, baadaye anasema hapana, mimi nahitaji kuwa tofauti na hawa. Wengine wamekwenda kulala, yeye anarudi darasani tena anaendelea kusoma. Yeye anarudi darasani anaendelea kujikumbushia ili aweze kujitofautisha na wengine. Kwa hiyo na wewe ili uweze kuwa tofauti na wengine, lazima ukubali kujitofautisha. Hakuna mtu haelewi. Kuna mtu haelewi. Kuna mtu haelewi. Bwana Yesu asifiwe. Utofauti ndio utakao kutofautisha na wengine. Haleluya. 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 Wewe unataka kuwa mwimbaji bora alafu unaimba na wenzako. Natakiwa uimbe na wenzako alafu tenge muda wako binafsi wa kufanya nini? Mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Lakini jambo la nne, usiku wa manane ni wakati wa kujiondoa katika gereza ambalo adui amekuweka. Usiku wa manane. Wako watu wako mahali hapa, unajiona uko huru, lakini adui amekuweka kwenye gereza. Adui amekuweka kwenye gereza. Kwa usiku wa manane ni muda ambao unatakiwa wewe mwenyewe uamke, uweze kujiondoa kwenye hilo gereza ambalo adui amekuweka. Hebu tazama Paulo na Sila walipowekwa gerezani, wakati wengine wamelala, wao wakaamka wakasema hapana, huku sio mahali petu, tunatakiwa kujiondoa kwenye gereza. Haleluya. Hebu tusome mistari hiyo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ile ya 16 mstari wa 25 mpaka 26. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25 hadi 26. Biblia inasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za sifa, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafula pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Paulo na Sila walikuwa wako gerezani, wao wanaendelea kuimba na kumwomba Mungu. Halafu wengine wanasema, wengine wafungwa wengine walikuwa wanafanyeje? Wanawaangalia. Usijali kwamba wengine wanakuangalia, Usijali kwamba wengine washirikiani na wewe. Wewe mtafute Mungu. Paulo na Sila hawakusema mbona hawa tulio nao hawaimbi. Hapana. Wao waliendelea kumwimbia Mungu. Wengine wanawatazama na kuwacheka. Wao wanaendelea kumtafuta Mungu. Biblia inasema ya kwamba nyakati zile za usiku wa manane, nguvu ikatoka mbinguni, misingi ya gereza ikatikiswa, milango ya gereza ikafanyeje? Ikafunguliwa. Alikuwepo mkuu wa gereza, alikuwa analinda mahali pale. Alipoona ghafla milango imefunguliwa, akachukua upanga wake anataka kujiua. Paulo na Sila wamekaa gerezani, wala milango ilikofunguliwa hawakutoka gerezani. Wao waliendelea kumtukuza Mungu. Oh, yule mkuu wa gereza alipotaka kujizuru, wakasema usijizuru, tuko hapa wote salama. Akasema imekuwaje? Hii nguvu sijawahi kuona. Nataka na mimi mniombee maombi ya toba ili niweze kumpokea huyu Mungu mliye naye, maana sio Mungu wa kawaida. Oh, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sikiliza, ilipofika majira ya asubuhi, mkuu wa gereza katoa amri. Oh, naomba Paulo na Sila waweze kutolewa kwenye gereza. Oh, kwa nini walitolewa wawili na walikuwemo wengi ndani ya gereza? Wale ndio walitenga muda wa kumtafuta Bwana. Oh, Mungu hampi kila mmoja tu. Mungu anatoa kwa yule ambaye ametenga muda wa ziada kwa ajili ya kumtafuta. Paulo na Sila wanaondoka gerezani, wafungwa wengine wanabaki gerezani kwa sababu hawakutenga muda wa kumtafuta Bwana. Wakati wengine wanaomboleza kwa ajili ya kuondolewa kwenye kifungo, wao walikuwa wanatazama wanawacheka. Wakati Paulo na Sila wanaomba, wao wanawatazama wanawakunjia nyuso, wakasema haina shida, ngoja tuone itakapofika alfajiri. Paulo na Sila wanaondoka, wanaenda kumtukuza Mungu, wao wanabaki gerezani. Oh, kuna gereza unaweza kawekwa na adui, huondoki mpaka utenge muda wa kumtafuta Mungu. Oh, haleluya, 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 haleluya. Adui anaweza kakuweka kwenye gereza kijana, mabinti wote hawakuoni. Oh, adui anaweza kamweka kwenye gereza msichana, wavulana wote hawakuoni. Adui anaweza kachukua baraka zako akampa mtu mwingine. Vijana wanakuja, wewe unajipaka makeup unasema, oh, yawezekana uzuri huu hautoshi. Unaongeza makeup unakoleza. Adui ameshachukua sura yako amempa mtu mwingine. Wakikutazama hivi wanaona kama ni kabibi fulani tu.
Amina.
Likalabo sandalikis. Hey, akikutazama wanaona hiki nacho ni kitu cha namna gani? Umepaka wanja lakini bado huwavutii. Adui ameiba baraka zako amempa mtu mwingine. Amechukua uzuri wako amekupa uzee.
Amina Baba.
Kwa kuna gereza adui anaweza kakuweka, huwezi kuondoka mpaka utenge muda wa kumtafuta Bwana. Adui anaweza kakuweka kwenye gereza la umbea, lazima utenge muda wa kumwambia Bwana, umbea sio fungu langu. Adui anaweza kakuweka kwenye gereza la umasikini, huwezi kutoka kwenye umasikini usipokubali kushirikiana na mumeo ukasema, Mungu, umasikini sio fungu letu. Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya kuchukua umasikini. Unamwambia umasikini sio fungu letu. Yesu, wewe uliyekufa kwa ajili ya ondoleo la umasikini, uchukue. Haleluya. Lazima ukubali kulipa gharama kwanza. Paulo na Sila walilipa gharama ya kutoka gerezani. Sikia, kuingia gerezani ni bure, lakini kutoka lazima ulipe gharama. Oh, maombi ni gharama tunayolipa kwa ajili ya kuondoka kwenye vifungo ambavyo vimeshindikana. Tunatakiwa tuingie maombi ya dhabihu, tuingie kwenye maombi ya kumtafuta Bwana, tuondoe vifungo ambavyo vimeshindikana. Mume amekusahau, yuko Mungu aliyemuumba. Unaweza kumwambia Mungu, mume wangu amenisahau, tazama hanikumbuki tena. Natuma maneno haya kokote aliko, ombi hili likamfikie. Yesu mguse, Yesu mguse, Yesu mguse. Oh, Yesu ni mwaminifu, neno lake linatembea. Hakuna mahali maombi hayafiki, hakuna maombi mahali hayafiki. Amejificha kokote, maombi yanakwenda. Tukiomba Mungu anasikia, tukimlilia Mungu anasikia. Wana wa Israeli waliposimama wakamlilia Mungu kwa pamoja, hakika Mungu mwenyewe alishuka. Haleluya, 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 haleluya. Lakini jambo la mwisho, usiku wa manane ni muda ambao adui anautumia kupanda magugu kwenye ngano.
Amina.
Adui Adui anatumia muda huu, nafasi ambayo wewe umelala, anapanda magugu katikati ya maisha yako. Anapanda magugu. Ulikuwa na biashara yako unaiona inaenda vizuri, unaona imechanganya, ghafla unashangaa biashara imebadilika, wateja hawaji kabisa. Unasema unajua Januari bwana, Januari ndivyo ilivyo, Januari huwaga hakuna wateja. Sikiliza, Mungu wetu haongozwi na majira. Mungu wetu haongozwi na majira. Ila akiamua kukubariki, Biblia inasema iwe ni Januari atakubariki, iwe ni Desemba atakubariki. Haongozwi na majira. Katika kitabu kile cha Mithali sura ya 10 mstari wa 22, Biblia inasema ya kwamba baraka za Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni pamoja nazo. Mungu hawezi kukupa furaha na huzuni kwa wakati mmoja. Mungu akikupa furaha ni furaha ya milele. Mungu akikupa furaha ni furaha ya milele. Mungu hachanganyi furaha na huzuni, hapana. Mungu hayuko hivyo. Ukiona mambo yanaharibika usianze kusema unajua Januari ndivyo ilivyo. Waga nasikiaga wengine wanasema leo mbona biashara mbaya? Aha, leo ni Jumanne. Pumbavu. Aliyekuambia Jumanne biashara inakuwa mbaya nani? Sikiliza, Mungu akiachilia baraka zinakuja kuwa baraka za milele. Mungu haongozwi na majira. Hasemi kwamba leo ni Jumanne, leo watu wangu hawali. Hapana. Mungu anaachilia baraka za milele. Haleluya, haleluya. Sikiliza. Katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 14. Ngoja tuanzie hapa. Mathayo sura ile ya 12. Mathayo sura ya 13 mstari wa 24 hadi 25. Mathayo sura ya 13 mstari wa 24 hadi 25. Biblia inasema ya kwamba akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui akapanda magugu katika mbegu. Haleluya. Watu walipolala, adui alikuja katika shamba lile akapanda nini? Magugu. Kuna wakati mambo yako yanaweza kuwa yanakwenda vizuri. Wakati wewe umeridhika unasema sasa ni wakati wa kula raha. Adui anaingilia kati anapanda magugu. Unashangaa ghafla biashara imebadilika. Halafu watu wanakuja wanakutia moyo. Usijali, leo ni Jumanne, biashara ndivyo ilivyo siku za Jumanne. Wakiona Jumanne imepita wanakuambia usijali, si unajua sasa hivi ni Januari. Januari biashara wake inabadilika, watu wanajiandaa na ada. Mungu wetu ni Mungu ambaye haongozwi na majira. Ndiyo maana katika kitabu kile cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 14 anasema, najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele. Kazi anayoifanya Mungu inadumu milele. Baraka anazozibariki Mungu zinadumu milele. Hakuna mtu wa kuziondoa. Hakuna mtu wa kuziondoa. Hakuna mtu wa kuziondoa. Haleluya. Mungu akikupa fungu ni fungu lako, hakuna mtu wa kuiondoa. Haijalishi mvua imekuwa mvua haipo, haijalishi imekuwa ni kiangazi, haijalishi imekuwa ni masika, baraka zako zinaendelea kuwa vile vile. Mtu mmoja aliwahi kuhubiri akasema ya kwamba kanuni ya Mungu ni kusonga mbele, sio kurudi nyuma. Ndiyo maana wakati wa kina Musa wanatembea kuelekea Kanaani, walipofika pale kwenye bahari ya Shamu, Musa anamwambia Mungu, hatuwezi kuendelea. Anawauliza kwa nini? Mbele kuna maji. Mungu anamwambia Musa, songa mbele, kanuni yangu sio kurudisha nyuma. Pita hapo hapo tu, tatengeneza njia pasipokuwa na njia. Mungu hana kanuni ya kumrudisha mtu nyuma. Mtu anayeomba, Mungu hana kanuni ya kumrudisha mtu nyuma. Mungu hana kanuni ya kumrudisha mtu nyuma. Oh, Mungu akikupa karama ndani yako ukaona umeanza kupoa, usiseme oh, ni wakati wa Bwana, Mungu ameniruhusu nipumzike. Mungu hana pumziko. Yeye kila siku anakutaka upande viwango. Kama ni huduma ameiweka ndani yako, Mungu anahitaji kila siku ikue. Haleluya, haleluya. Ndiyo kanuni ya Mungu kumwinua mtu. Haleluya. Kwa lazima upambane kuhakikisha kwamba urudi nyuma. Kama kuna karama Mungu aliweka ndani yako, hakikisha haipoi, haipoi. Hakikisha haipoi.
Kama kuna huduma Mungu amekupa, aidha ni biashara, hakikisha hairudi nyuma. Tenga muda wa kumtafuta Mungu, uiamulishe siku yako ni jinsi gani unahitaji iwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hebu simama kwa miguu yako kama unanielewa. Yawezekana kuna mahali unapitia, unaona unatenga muda wa kwa ajili ya kuomba, lakini adui anakuatamia. Maana anajua ukiomba unaweza kujiondoa kwenye gereza. Kuna wakati watu wanapitia kwenye gereza. Wanatamani wangemuomba Mungu, lakini adui anajua ukiomba utatoka kwenye gereza. Kwa hiyo anakuletea vitu vya kukuzuia ili usiweze kuomba. Natazamaga tunapokuwa tunaomba nyumbani. Kuna mwingine kila akisimama kuomba anapata usingizi. Mwingine kila akisimama kusoma neno macho yanakuwa mazito, lakini akitazama TV anaweza kakesha siku nzima. Lakini kosa umeanza kuomba tu, usingizi unakuja. Sio kwamba ni usingizi wa kawaida. Adui hataki utoke kwenye gereza. Adui hataki ujinasue. Ndio maana hataki kuona watu wanaomba. Ndio maana ameleta chumvi za upako. Watu badala ya kumtafuta Mungu ashuke, watu wanatembea na chumvi. Chumvi ambazo inatakiwa tuunge kwenye mboga ndizo mtu anatembea nazo kama kwa ajili kama maombi yake. Oh, lazima wao wapatikane watu waombolezaji. Wakipatikana watu waombolezaji ndani ya kanisa hili, nakwambia kanisa hili kwa muda mfupi watu watajaa, maana mahali hapa itakuwa ni kliniki. Hakuna kila atakayeingia mahali hapa atafunguliwa kabla ya kumwombea, kwa sababu yuko Mungu atakayekuwa anaishi mahali hapa. Madhabahu hii inatakiwa itulishwe. Madhabahu hii madhabahu lazima tuilishe, na chakula cha madhabahu hii ni maombi. Sikiliza, inapofika wakati wa saa 6 usiku, mtu mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, anasema ikifika saa 6:01 usiku, wachawi wote wanaamuka, wanakutana, wanaenda kulisha madhabahu zao. Kwa sisi lazima tuwe tunaamuka, tunaitia Mungu, tunalisha madhabahu. Madhabahu yetu ni maombi.
Neema tele, umejawa na neema, kwa neema tele, kama sio wewe,
Kwa lazima ukubali kumuita Mungu. Usikubali kupoa, usikubali kurudi nyuma, usikubali baraka zako zinachukuliwa, adui anampa mtu mwingine. Yatarabo sandarikesi.
kama sio wewe Bwana,
Haleluya Jehova.